Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Welcome mazee. Ni furaha sana kwa Wakenya kuweza kusikiza kwenye Mambo Mseto.
Yeah, na ni furaha sana mimi kuweko hapa, it's a blessing. My brother AY ameleta sasa kwa mzazi ambaye tumekuwa tukisikia anatusupport kwa muda mrefu, tunaona kwenye mitandao. So kuweko hapa na kutoa shukrani zangu nafikiri ni kitu cha msingi na ni busara kufanya. Mzee, tunashukuru sana kwa blessings zako.
Asante sana.
Yes, na ndugu zetu wote ambao wanatusupport kupitia media tofauti tofauti tunawashukuru wote.
Okay. So Darassa, wewe ni msanii ambaye umekuwepo kwenye hii industry kwa muda sana.
Sawa.
Lakini juzi juzi ndio umekuja ukafunguka, yani ukapasua na ukalipuka kinoma. Unafikiri kitu gani ambacho labda ulikuwa haujafanya sawa, sasa hivi umekipatia kwa mtazamo wako binafsi?
Mi kwa mtazamo wangu naona ni stage tu. Yeah, ni stage. Tena mi nafikiri naweza kupenda ukuaji wangu kwa sababu nimekuwa huku najifunza vitu nikiwa ndani ya mchezo, naona na napata vitu kutoka kwa watu wanaofanikiwa, nachukua na naona jinsi gani kufeli kunaletwa na nini, najifunza. So kwa mimi ni stage. Kila hatua ilikuwa ina maana ya mimi kufika hapa. Sio muziki peke yake ndio umenileta hapa. Kusingekuwa na vitu kama Too Much, kusingekuwa na vitu kama Utanipenda Nyuma, Sikati Tamaa, kusingekuwa na huu msingi ambao tunauongelea hapa. So kila kitu ambacho nilikifanya kilikuwa ni hatua ya kufikia kwenye muziki.
Aha.
Yes.
Na sasa hivi umetoa ngoma ambayo imekuwa anthem mazee.
Yeah.
Yaani wewe mwenyewe unajua uwezo, yani uwezo mkubwa wa hii ngoma.
Sasa.
Labda katika kwa ajili ya mafans wako, wapo wengi sana wamesikiza hii ngoma na wameipokea, wameweza. Ushai kusikia labda chochote kikizungumziwa ambacho kinahusiana na mashairi ya huu wimbo ambao mwenyewe ukasema da, hapana, especially kwenye content ya wimbo wa muziki katika mistari ambayo umeweza kuimba? Kuna vitu ambavyo ushaambiwa, hapa ulikuwa unamaanisha nini, ama hapa sijui ulikuwa unamponda nani?
Yeah, na tena since nimefika Nairobi, kila mwandishi nilofanya naye interview ameniuliza swali la kuhusiana maybe hapo na maana gani, nayasikia sielewi, na feel ambacho nakisikia japo sikielewi madhara yake au faida yake.
Amekuuliza swali fulani.
Mwingine anaelewa, mwingine anakwenda direct kwa ambavyo anaelewa, anakwambia it's a diss track, maybe umemwongelea fulani au umemlenga fulani. Yeah, iko hivyo, lakini nafikiri mziki mzuri ni ule ambao utawagawanya watu, kila mtu kwenye njia yake ambayo ataona sahihi, sio tu kuwa wrong. Yani ukatengeneza kitu chako ukakiweka katikati, then kila mtu akachukua ambacho anaona mimi nadondokea hapa. So mimi nikisema kusubiria embe chini ya mnazi, then lazima wewe ujue. Ndio maana tuko Citizen Radio sasa hivi, wewe haujalala nyumbani, uko kazini, that means embe lako linadondokea hapa. That's ukikaa nyumbani unapishana na hicho kitu. So hizo ndo point zangu, najaribu kufanya nachoweza kuhakikisha watu hawalali, kwa sababu mimi naamini kwenye kuhangaika.
Okay, kwa hivyo haujaimbia mtu, hujamuongelea mtu.
No. Hakuna point ya mtu binafsi mule. Point yangu ilikuwa kujenga, kutoa spirit, kuweka burudani, dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi kwa kila mmoja.
Okay, kuna kitu kimoja pia ambacho ningependa sana kuweza kufahamu, lakini pia DJ Flash, kuna ngoma fulani ambayo sasa hivi Kenya pia watu wameanza kuipenda.
Yeah.
Utatueleza kuhusiana na hii ngoma kama ilivuja ama ni single yako, but kabla hujaizungumzia hii project, mafans wako pia wangependa kusikia sauti yako, kuongea naye, kuinteract naye kwa nambari ya simu 0722 200 730, ukipenda 0733 33 0015. Sasa baada ya kutoa ngoma ya muziki ambayo imefanya vizuri sana, miezi hata nafikiri inaenda mwaka sasa, yani inazidi kuelekea kwenye mwaka, is still a hit.
Yes. Yes. Almost 6 months sasa. Sasa.
Watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini umechelewa kutoa ngoma nyingine. Je, siasa za bongo za Tanzania zimechangia labda kwa njia yoyote kufanya wewe uchelewe kutoa ngoma?
Sidhani. Wakati natoa mziki kulikuwa kuna changamoto pia zilikuwa zinaendelea nyingi sana za kiburudani, za uwezo binafsi na kila kitu, lakini wimbo mzuri huwa hauchagui mlango gani utaingia, mlango gani utafungwa. So kilichonifanya nichelewe kutoa hii project ni mabadiliko ya maisha ambayo yalinivamia wakati tunatoa muziki. Imekuwa tofauti, vitu vimekuwa vikawa vingi, ubize ukawa mwingi, pia maproducer nafanya nao kazi pia nao wamekuwa na kazi nyingi tofauti ambavyo tulikuwa kipindi cha nyuma. So kumekuwa kuna hizo gap ambazo zamani tulikuwa hatusafiri kwenda kwenye shows nyingi, tunakuwa sana nyumbani, so badala yake tunashinda sana studio kuliko kuwa sehemu nyingine yote. Kwa vitu mgawanyiko wa majukumu ambayo yameongezeka, ambacho kitu cha kushukuru Mungu, tulikuwa tunaota hivyo vitu ndio vimepelekea kuchelewesha hii project mpya, but Kama mtu anasikiza Citizen Radio sasa hivi na mzazi William Tuva, it's a Magic Music Boy Darassa CMG, na hii ni public announcement. Wiki ijayo tunatoa wimbo wetu.
Alright.
Yes.
Sasa kuna hii ngoma ambayo ilitoka hivi juzi ambayo pia imekuwa ikizungumziwa sana. Nataka uniambie kuhusiana na hii.
Moyo ukishaga simama kidedea, najikuta unapiga na kujichezea. Mtu ukipenda you don't care, hujui unakokwenda you don't care. Nanifumbua macho kama sio dili, na bado kukikucha kwako niko willing kufanya vitu kama sinaga akili. Ni sawa mtu ale mimi nilipe bili, nacheka nje ndani uko fire, mapenzi ya misala na umizaga vibaya, presha inashuka kupanda, kuwaza kuwanda kwa kiza na mwanga, na macho lakini hayakuonyesha, nacheka na vitu havikuchekesha, nimeshapoteza sina confidence, nasema unapendwa bila evidence. Tantoa roho we utaniua, tantoa roho, tantoa roho we utaniua, tantoa roho.
Yeah, hii ni ngoma ambayo yani ningependa uielezee. Ni ngoma ni release ama ni ngoma ya kuvuja?
Kwa bahati mbaya au nzuri, nafikiri hii ni mistake ambayo wenyewe kwenye timu yetu hatujui nani ambayo anahusishwa, au pengine tushapata pia matatizo ya kupoteza flash zetu kadhaa. So hii wimbo kipindi huko demo, na tulikuwa tuna plan ya kubadilisha haya mashairi tukiamini tungeweza kuweka mashairi bora zaidi. So wakati mimi nasikiza beat chorus, wakati natembea kwenye misiri yangu tubadilishe haya mashairi, tunatumia hiyo WhatsApp kipande cha hiyo wimbo kwamba watu wanao mtaani wanasikiliza. So haikuwa saa mimi wanapenda kukuonyesha kuliko kukuelezea.
Kwa hivyo haikuwa complete project hii. Okay.
Nilikaa kimya kwa sababu ingebidi nitoke nielezee, niwaambie mtu wimbo umevuja.
Okay.
Wakati nao wimbo na nimeplani kuutoa, then nitautoa.
All right.
Yeah, nao wimbo mwingine ambao nautoa wiki ijayo, tofauti na hiyo ambayo imekuwa bahati mbaya, but kama ni wimbo mzuri na wewe unaupenda, endelea kucheza kwa watu. Mimi nakuletea wimbo wiki ijayo.
Habari ndio hiyo mtu wangu, ushasikia.
Yes.
Kuna issue fulani ambayo nimekutana nayo kwenye mtandao, jamaa alikuwa anauliza, kuna kipindi fulani ulisema kwamba ushai participate labda katika kutafuta njia ya kutoka, ushai kwenda kutafuta mganga, bwana tafadhali naomba unisaidie.
Oh, come on. Kila mtu ananielezea swali.
Hebu ielezee.
Nilienda kwa mganga kienyeji.
Ningependa weke wazi zamani kabla
Nilipelekwa kwenye mganga kienyeji. Mimi nilikuwa captain wa timu yetu ya Voice Migombani.
mambo ya aha.
Mimi nilikuwa ni team captain. So mimi lazima ilikuwa ni bibi timu yangu, ndo siku hiyo ambayo nimeingizwa kwa mtaalamu, na baada ya hapo sikuwahi kujihusisha tena, sababu hiyo ni kipindi ambacho mimi nacheza mpira na dream na mpira. Ilikuwa plani zangu zilikuwa kwenda some kwenye timu ambazo ziko Tanzania kule nifanye nione naenda kufanikiwa wapi. So sababu kubwa ya mimi kufika kule ilikuwa ni maagizo ambayo timu almost nafikiri watu wote tuliingia.
Mambo ya boli, sio muziki.
Muziki no.
Sio muziki.
Sijawahi kwenda kwa mtaalamu yoyote kwa ajili ya muziki, kwa sababu kwenye muziki mara zote Mungu ananionyeshaga kiasi gani yeye ni mkubwa, na tangu nimekuwa nafanya vitu vyangu, yani sioni na feri wapi, na natoka kwenye sehemu ambayo ilinibidi nifanye chochote kujiona na feri.
Okay. Aha.
So
Okay, je, unaamini ushirikina upo kwenye fani, kwenye muziki na unasaidia kwa njia yote?
kwenye muziki sijui, kwa sababu imagine that huo wimbo wa muziki tuna play, hakuna mkono wa mganga, ni maproducer, ma directors, nimeandika hiyo mistari, tumeimba na Ben Pol, huo wimbo ni mkubwa kiasi hicho. Sasa kama mganga wa kienyeji angeukuza huo wimbo kiasi hicho, then mimi ningekuwa nashinda nyumbani kwake, sababu nisingekuwa na sehemu ya kwenda.
Haya basi, umesikia mtu wangu. Kwa hivyo kwa jambo ulikuwa unaongea ongea kuhusiana na hii issue, nafikiri jibu unalo mtu wangu. Sasa kwa swali kuhusiana na mabinti hapa wengi sana napata dem fulani hapa alikuwa ameuliza kwenye Twitter. Familia vipi, mchumba unaye? Kenya inakuhusu?
Come on, hivi mimi nashangaa. Yo, you know, tumeshawaambia kama kuna project mpya, is it? Tumeshawaambia kama tutakuwa big club. Sasa hivi nawaambia kama mimi nimefanana sana na Tuva.
Yeah, by the way, watu wengi sana wanasema sijui mimi na yeye ni ndugu, tuna undugu.
Tunao undugu, kwa sababu undugu sio lazima watu mzaliwe. It's all about watu unajisikia, au sio?
Yeah.
So wewe ni ndugu yangu na tunafanana. That's the news.
Yeah, that's the news. Tunafanana. Familia yangu Ben Pol.
Woza.
Okay, mtu wangu kama kawaida unamalizia kwa kuambiaje mafans wa Kenya Darassa?
Tunafikiri kilichotuleta kinajulikana, tutakuwa Big Club pale Jumapili kwa ajili ya performance, na leo tutakuweko pale. Tunasema meet and greet as ambavyo imeplaniwa. Ukiacha hiyo, kitu kikubwa ambacho naweza kusema kwao, lazima niseme asante kwa support kubwa ambayo nimeipata kwenye wangeweza kufanya chochote kumsikiliza mtu yeyote kwa nafasi ambayo ametupa, kitu ambacho kinawafaa.
Darasa, nikusahihishe kidogo. Leo ndo tutakuwa Big Club kwa ajili ya meet and greet, alafu Jumapili ni VIP pool party
Okay.
Okay.
pale Diamond Plaza. Kwa hiyo karibuni sana.
Okay. Okay.
Asante sana Darassa, nimefurahi kuwa na wewe, nimefurahi kuwa na Ben Pol. Salute pia kwa Ambwene Yesaya AY kwa kuweza kufanikisha hii shughuli, na kama kawaida tunapatana kwenye Mseto East Africa Citizen TV saa 10.
Habari njema Kenya.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Keep it locked.